إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahbab, mlango tulionao ni fil ghasbi, mlango unaohusiana na kunyang'anya, kuchukua haki ya mwingine. Almas'alatu thaniyatu, mas'ala ya pili, fil ahkami, katika hukumu, almutaalliqati, zenye kufungamana, bilghasbi, na kunyang'anya. Awala, ya kwanza, yajibu, ni lazima, ala alghasib, kwa aliyenyang'anya, raddun, kurejesha, almaghsubi, alichokinyang'anya, bihalihi, wakati ule ule. Wa in atlafahu, na ikiwa atakiharibu, aradda badala minhu, atarudisha badala yake. Thania, ya pili, yalzamu, inampasa, alghasib, aliyenyang'anya, raddu almaqsubi, kurejesha alichonyang'anya, biziyadatihi, na ziada yake. Sawau kanat munfasilatu, sawau kanat munfasila, mamoja alichonyang'anya kinajipambanua, au muttasilatan, au kimeungana. Thalitha, alghasib, aliyenyang'anya, idha tasarrafa, akitumia, fil maksubi, kwa kila alichonyang'anya, bibinain, kwa kujengea, au gharsin, au kulima, amara biqal'ihi, ataamrisha kung'oa, idha talabahu almaliku, atakapotaka yule miliki, bidhalika, katika hilo. Rabia, almaghsubu, kilichonyang'anywa, idha taghayyara, kikibadilika, au qalla, kikapungua, kikawa kichache, au rukhus, au rakhusa, au rakhusa, au kikatumika, dhamina alghasib, atadhamini aliyeiba, annaqsa, yale mapungufu. Khamisa, alikhtisabu, kunyang'anya, kadi yakunu, kunaweza kukawa, bilkhusumati, kukaleta ugomvi, wal aimani alfajirati, na viapo vya uongo. Sadisa, jamiu tasarrufat, nyenendo zozote, alghasib, za aliyenyang'anya, batilatun, zinahesabika kuwa ni batili. In lam ya'dhan biha almalik, kama yule anayemiliki hajatoa ruhusa. Almas'alatu thaniyatu, mas'ala ya pili, fil ahkami, katika hukumu, almutaallikati, zenye kufungamana, bilghasbi, na kunyang'anya. Yajibu, ni lazima, ala alghasib, kwa yule aliyenyang'anya, raddul maghsubi, kurudisha alichonyang'anya, bihalihi, wakati ule ule. Umenyang'anya, usikae na mali ya watu, rudisha. Haifai kuendelea kumiliki kitu ulichokichukua kwa nguvu. Wa in atlafa, ikiwa atakipoteza au kukiharibu au kukifisidi alichokichukua, raddan badala minhu, atarudisha badala yake. Alichukua panga la mtu, alichukua shoka kwa nguvu, akaenda akafanyia kazi, likavunjika au likapotea, atarudisha, atakwenda kununua au atachukua au atoa thamani yake.
Ya yule mtu aliyonunulia ili akanunua, tarudisha baadaye. Thania ya pili, yalzamu, inampasa alghasiba, aliyenyang'anya, raddul maghsubi, kurudisha alichokinyang'anya, biziadatihi, kikiwa na ziada. Ziada hapa wallahu aalam, pengine anasema ni ziada kwa sababu amenufaika nacho. Ziada katika hali yake nzuri ile ile ina tafsiri nyingi, lakini ziada ni kwamba akirudisha katika hali yake ile ile, na kama alitumia basi au alipatia faida arudishe na nini na ziada, ndio maana yake, ndio maana yake. Sawau kanat munfasila, pamoja alichochukua kiwe ni kina infisali au mutasila au kimeshikana. Inaweza kuwa mtu amechukua vitu kimoja zaidi ya kingine, au kile kitu kimoja kinagawanyika au hakigawanyiki, lazima arudishe katika hali ya namna hiyo. Thalith, alghasibu, ghasib mnyang'anyi huyu, idha tasarrafa, akifanyia kazi alichokinyang'anya, fil maghsubi, kile alichokinyang'anya, bibinai, labda amechukua nini? Amechukua pima maji, kachukua matofali, mawe, akienda akajengea, au gharsin, au akalimia jembe, akachukua jembe akaenda akafanyaje? Akaenda akalima, au mbegu kapanda. Sa amara biqal'ihi, kadhi atamwamrisha kung'oa kile kilicholimwa, ni chake, jembe lake, mbegu ni zake. Anaweza akitaka yule mwenye kumiliki, mimi nataka shamba lile liwe jeupe. Amara biqal'ihi, lakini mata idha talabahu almalik, kwa sharti yule ambaye ndiyo mmiliki wa kile kilichochukuliwa akitaka hivyo, bidhalika hivyo. Kama hajataka basi atarudisha kile ambacho anaweza kurudisha. Tafuta mbegu, kama ni mbegu alichukua mahindi atayarudisha, na jembe atalirudisha, na vyote katika zile pembejeo za kilimo atazirejesha kwa njia nyingine. Na vile vilivyoko shambani, yule mwenye mmiliki ambaye ni vitu vyake vilinyang'anywa, ikiwa ataamrisha viharibiwe, basi lazima viharibiwe. Rabia ya nne, almaghsubu, kilichonyang'anywa, idha taghayyara, kikabadilika. Umenyang'anya kitu cha mtu kikiwa katika kina sura nyingine, kisha kikabadilika, kisha kikafanyaje? Kikabadilika. Au qalla, kilikuwa kingi kikapungua, kimepungua. Ulichukua ni kingi, kinakuja kujulikana, mwana wewe ni kidogo, ulichochukua si hiki, kimepungua. Au rakhusa, au aliruhusu watu wakatumia, yeye aliyeiba. Dhamina alghasib, yeye ndio dhamana anaksa ya kile kilichopungua, atalipa yeye, atarudisha kilichoibiwa, na kama kuna mapungufu yeye atajaziliza yale mapungufu. Khamisa, ya tano, al-ightisabu, unyang'anyi. Unyang'anyi kadi yakunu bilkhusumati, huenda ikawa ni kwa njia ya ugomvi. Imefika mahala unyang'anyi ule na ukaleta ugomvi, wal aimani alfajir, na viapo vya nini, vya uongo. Yani vyote hivi yani vinaweza vikaleta unyang'anyi. Unaweza ukafika mahala watu wakapigana. Unyang'anyi unaweza ukasababisha watu kuapia vitu kiuongo. Kwa hiyo vyote hivi havikubaliki. Ya mwisho, sadis, jamiu tasarrufat, nyenendo za aina yoyote, alghasib, za aliyenyang'anya, batila, hazikubaliki, ni batili. In lam ya'dhana biha almalik, kama hajaruhusu. Mtu kachukua baskeli ya mtu au pikipiki ya mtu, anapiga raundi nayo, zile safari zote ni batili, hairuhusiwi kwa sababu si yake, imeisha. Tunaenda kwenye suluhu sasa,
Nini ya kwanza ili hali inakuwa ni wakati ule katika hali yake ile.
bihali, katika hali yake, kilichonyang'anywa katika hali yake ya aiwa, tulisema kwa hali ile, katika hali yake kilichonyang'anywa kirudi katika hali yake ilivyo, sio hala tayari ameshachukua, anaweza kukaa naye siku mbili tatu, lakini hasa bihalihi an halu maasubi kama huwa, kama ukhidha, kama kilivyochukuliwa. Naam,
Mfano swali katika hii namba 2, Mali ya dhahabu, mali nyingi, alafu yeye akanufaika na biashara yake kama dukani kadhalika. Baadaye kufariki kama kawaida, kama ile ya jana tu, watu watatu wakarithi, lakini baadaye kuja kupambanuliwa kwamba ile mali baba yenu alimdhulumu, na ikathibitishwa ni kweli. Kutokana na namba mbili, ile biashara iliyo yote itakiwa arudishiwe mwenyewe na ziada ipatikane, kwa sababu shaitumia kwa manufaa vipi au panakuwa
Jazakallah khair. Uko vizuri. Hili swali ni wajihi kabisa na mahala pake. Amechukua mtu mali au dhahabu kama tulivyosema, mathalan kitu chochote chenye uzalishaji, pesa, madini au chochote. Baada ya kuiba au kunyang'anya kwa nguvu, akaenda kauza, akapata mtaji, akafungua biashara, biashara ikakua kubwa, na maisha yote yake yakawa ni kupitia kile alichonyang'anya. Akafa. Walipokuja watoto wanataka kurithi, mtu akawaambia, jamani, hii mali si ya baba yenu, alimdhulumu fulani. Sasa wale watoto wana uhalali wa kurithi au watakiwa warudishe mali ya watu? Usahihi ni kwamba mali ya watu yote inatakiwa irudishwe na zile faida zote zinaenda kwa mtu wa kwanza, wao hawana chao. Sikiliza, kuna katika wale waliokuwa kabla yetu Ahlulkitab, kuna bwana mmoja alienda kufanya kibarua kwa mtu. Alipokwenda kufanya kibarua tai akamaliza ile kibarua alichopewa, lakini sijui kilipitikia nini kwake, hakwenda kuchukua ujira akaenda zake. Sasa yule bwana akaona, akakaa na ile amana yake, kile kiwango walichokuwa wamepatana. Mwisho akasema, pesa hii naweza nikaja nikaitumia, ngoja ninunue kimbuzi. Akanunua mbuzi, kitoto cha mbuzi kikawa kiko pale ndani. Maana Allah ni mkubwa, waacha waanze kuzaliana wale mbuzi. Akafika mahala sasa mbuzi wamekuwa ni wengi, bora tuwa tunawapunguza, tunauza, tunanunua ng'ombe. Akanunua ng'ombe, ng'ombe wamekuwa wengi, wakahamia mpaka kwenye ngamia. Mwenyezi Mungu akabariki sana ile mali. Siku ya masiku yule bwana akarudi, akaenda mpaka pale, akabisha hodi, akaambia, ya Abdallah, addi ilayya amanati, ewe mja wa Allah, nipe haki yangu, amana yangu nikuachia. Akaambia, madhaka ipi hiyo? Akamhadisia kwamba niliwahi kufanya ujie kazi, ujira wangu siku. Ndio wewe, hebu niambie mlikuwa wangapi? Tulikuwa kadhaa kadhaa. Ithibati akaithibitisha, akamwambia, sikiza nikwambie, unaona hii mbuga yote hii, hawa wanyama ni wako wewe, chukua nenda zako. Akamwambia, ya Abdallah, ewe mja wa Allah, la tastazi'u bi, usimchezeshere, mbona kama ni kijeli vile, mimi ujira wa siku moja unanionyesha. Akaambia ndio hivi, nilinunua na vyote vimetokana na yule, chukua. Yule bwana akasaga vitu vyake kaondoka na wewe. Na huyu bwana alifanya hivi, ndugu zangu. Siku moja akapata mtihani. Hapa kuna somo kwanza, mahlu shahidi, kuna somo. Somo ni kwamba haki ambayo si yako ukizalisha mamoja, uliachiwa kwa njia ya isa, mtu aliacha, alisahau chake au aliondoka, siku anarejea anatakiwa umpe. Je, uliyenyang'anya unaonaje? Hii ilikuwa ni mtu tu alifanya ujira wake. Je, aliyenyang'anya ni zaidi na zaidi. Lakini kitendo hichi huyu bwana kilimsaidia sana. Katika wale watu watatu walikimbilia pangoni, pango likafunga. Mmoja katika wao akasema kila mtu aje ataje amali zake, sisi ndio tutapata fursa ya kufanyaje, ya kutoka hapa, huenda Allah akatufanyia hivyo. Yani tawassul, kufanya kutaja mema yako na kumwambia Mwenyezi Mungu, huyu bwana yeye lake alilitaja hili, alipolitaja hili ilikuwa ni sababu ya pia wale watatu kuondoka. Kila mtu alisema kivyake, inaachia inaachia, mpaka huyu alipokuja kumaliza na wakatoka wote. Sasa hapa ndio maana unaona mara nyingi tunasema hivi, ndugu zangu, Ukichukua hata kile cha juu kinakataa. Ganja, ganja, ganji, ganja ni ile ganji, sawa sawa, lugha za kikoa, ganji cha juu hakipo, si umeelewa?
Ganji mjini.
Lakini ushahidi wa pili yani ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani mwenye haki anabakia kuwa na haki. Alimtuma sahaba moja sokoni. Alipokwenda sokoni, huyu sahaba akanunue mbuzi. Mtume alikuwa na haja, ataka mbuzi wa kula. Akamwambia, bwana, chukua dinari moja kaniletee mbuzi. Akaenda kuchukua mbuzi. Alipofika kule akanunua mbuzi mzuri sana. Wakawa watu wanamzengea kila wakati, kila mtu anamzungukia. Sasa mbuzi kwa nini jamaa? Wafika dinari mbili, yani mara mbili aliponunua. Ah, sasa niuze tu. Huyu ni Juma kaondoka na vitabu kabisa.
Kitabu kiko.
Naona kama ana mzigo pale. Ushafahamu? Sasa yule bwana akamuuza yule mbuzi kwa dinari mbili. Yes, alinunua moja, akaingia kwenye biashara. Alipouza kwa dinari mbili, ina maana akaenda sasa akaanza kuzengea na yeye mbuzi, akaenda akazungukia, akaenda akapata mbuzi kwa dinari hii moja. Ana mbuzi moja na ana dinari moja. Aliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nini kilifanyika? Akamwambia, Rasulullah, mbuzi wako ni huyu na dinari yako ni huyu. Mtume akamwambia, imekuwaje? Akamwambia, nimefanya biashara. Mtume akamwambia, barakallahu laka fi malika wa ahlik, Mwenyezi Mungu akubariki wewe katika mali yako na watoto wako. Yasemekana yule sahaba ilikuwa biashara yoyote akifanya anapata faida. Wanasema wanachuoni hata walau baa turaba la rabbi, hata kama ingekuwa biashara ya kuuza mchanga angelikuwa tajiri, angelipata. Sasa hapa tunapata faida gani? Kwamba mmiliki wa kwanza haki yake huwa haichukuliwi kijanja kijanja. Kwani yule bwana si ilikuwa kama Mtume ilikuwa yeye anaufundisha umma, alikuwa na uwezo tu, bwana wewe baki na hii 100, mimi mbuzi yangu imefanyaje, imerudi. Mtume alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo, lakini yule sahaba hakumruhusu kumpa pesa, kwa sababu kama angelimpa Mtume yule bwana, basi leo ingekuwa ni dili na balaa zingekuwa, hali ingekuwa mbaya zaidi. Unaonaje? Ushahidi watu wangetolea pale kwa kuonyesha mmiliki wa pesa ni nani? Ni Mtume. Yule bwana hata ingefika mahala, achilia mbali, ingefika mahala ambiwa mbuzi huyu ni zawadi, ni zawadi yako, ni zawadi ya nani? Ya kwako. Kama alikuwa ametumwa, si yeye ndio alikuwa ameenda kule, sio yake. Hata kwenye zaka, aliyetumwa kwenda kuchukua zaka akiambiwa hii ni zawadi yako, si ruhusa kuchukua. Yote hii kwa sababu angekaa nyumbani kwake asiende kukusanya zaka, angepewa na nani ile zawadi? Si umeelewa? Lakini kwa hiyo unaona Uislamu pia unakataa takrima. Takrima ina shubha. Takrima ina nini? Ina shubha, ni aina fulani ya rushwa. Nadhani hapa tumekaa vizuri. Jazakumullah khair. Twende mwingine mwenye swali kabla hatujaingia kwenye suluhu. Na suluhu hapa sio ya waliogombana, suluhu katika mali. Sawa? Aya zitakuja, aya za naam. Yani huu mlango jamaa, tukiondoka tumeondoka, mlango wa kuiba. Kwa hiyo kama kuna mtu ana swali mlango wa kunyang'anya au kukalia haki ya mtu, kwa nini? Kwa mabavu. Naam, tafadhali.
Mtu amekalia mali ya mtu, ushaanza kuzalisha kwenye shamba ile muda mrefu na sio lako, basi wewe lipishe, ila haya mazao yatakuwa ya kwako. Hapo vipi sheria inasema?
Mtu amenyang'anya ardhi muda mrefu, amekalia muda mrefu, sawa. Ehe, siku ya siku mwenye ardhi akaja akamwambia
Mwenye ardhi akaja akakuta na mazao tayari yako kwenye hali pale, kwa bwana, kwa sababu tayari shang'ang'ana na mazao sio ya kwako, basi wewe lipishe, acha mimi niendeleze haya mazao kwa sababu ushapata sana.
Je, itahesabika kuwa ni dhulma?
Na.
Hiyo inarudi kwa kadhi. Inarudi kwa nini? Kwa kadhi. Kadhi wa eneo lile katika nchi za Kiislamu, kadhi ndio atakwenda kuliamua jambo hilo. Itaangaliwa amelimiliki kwa namna gani, amefanyaje, faida alizopata.
Laala sio hayo tu, na kingine akatakiwa, na kingine akatakiwa kuleta pale. Laala huyu mtu uchumi wake ndio umetoka katika lile shamba, uone mali zake ni bwana. Umeelewa? Kwa hiyo ni kadhi ndio atakwenda kuamua. Kwa hiyo ni masala mazito sana kukalia haki ya mtu. Ulitoka kidogo hapa, nadhani kuna swali limeulizwa, hao wenzie wameuliza swali kama hilo, uzalishaji wa mali katika haki ambayo sio yako. Ile mali sio yako, mali ni ya yule uliyezalisha, unatakiwa umrudishie. Wallahu a'lam. Naam. Albabu sadis ashara, mlango wa 16, fi sulhi, katika sulhu. Wa fihi masail, na ndani yake kuna masail. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, maanahu, maana yake, wa adillatu mashru'iyatihi, na dalili za uwepo wa sulhu. Awalan, ya kwanza, maanahu, maana yake, asulhu fi lugha, sulha katika lugha, atawfiq, ni kupata mwafaka, ay qat'u almunazaati, kuondoa magomvi au kuondoa mvutano. Wa fi shar'i, na katika sheria, huwa al-aqdu, ni mkataba, alladhi, ambao yanqati'u bihi khusumatun, unaondosha ugomvi, almutakhasimaini, ya wanaogombana wawili. Thania, adillatu mashru'iyatihi, dalili za uwepo wa sulhu,
Dalili za kisheria.
dalili za kisheria. Wakad dalla ala mashru'iyatihi, na hakika imejulisha dalili za kisheria alkitabu, Qur'ani, wa sunna, na hadithi, walijma'u, na makubaliano wanazuoni.
Dalla ala mashruiyati,
Famin alkitabi, katika Qur'ani, kauluhu ta'ala wasulhu khair, na sulhu ni bora. Wa kauluhu ta'ala wa in ta'ifatani min almu'minin, na ikiwa makundi mawili ya waumini iqtatalu, yanapigana, fa aslihu bainahuma, yasuluhisheni hayo mawili. Wa kauluhu ta'ala la khaira fi kathir, hapana ubora katika wingi, min najwahum, katika ile minong'ono yao, illa man amara bisadaqatin, ila yule anayeamrisha sadaqa, au ma'rufin, au mambo mema, au islahi, au mwenye kusuluhisha, baina nasi, kati ya watu. Waman yafalu dhalika, na mwenye kufanya hilo, ibtighaa maradhati llahi, akitaka radhi za Allah, wasawfa nutihi ajran adhima, hakika tutamlipa ujira ulio mkubwa. Wa mina sunnati, na katika sunna, kauluhu sallallahu alayhi wasallam, as-sulhu jaizun, sulhu inafaa, baina almuslimina, baina ya Waislamu, illa sulhan, isipokuwa sulhu, ahalla haraman, inahalalisha haramu, au harama halala, au inaharamisha halali. Wakana nabii sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume, yakumu bilislahi, akisimama kuwasuluhisha, baina nasi, kati ya watu. Wakad ajma'tu lummatu, na wamekubaliana umma, ala mashru'iyati sulhi, uwepo wa dalili za kisheria za sulhu, baina nasi, kwa watu, biqasdi ridha Allahi, kwa mkusudia kumridhisha Allah, thumma irdai almutakhasimaini, kisha kuwaridhisha wale wanaogomvi wawili. Fadalla ala mashru'iyati sulhi, inafahamisha uwepo wa sheria ya sulhu, alkitabu wa sunnatu walijma'u, na makubaliano ya wanazuoni.
kwa sheria
Na albabu sadisu ashara fi sulh, mlango wa 16 huu utazungumzia sulhu. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, maanahu, maana ya sulhu, wa adillatu mashru'iyatihi, dalili za kisheria za uwepo wa sulhu.
Maanahu, maana yake as-sulhu fi lughati, sulhu katika lugha, at-tawfiq ni kupata muwafaka. At-tawfiq baina al-ithnaini, kupata muwafaka kwa wawili. Ai qat'u al-munazaati, kukata na kutupilia mbali mvutano wa watu wawili, wanarudi katika hali ya kawaida na mvutano unaondoka. Ndio maana ya sulhu kilugha. Wa fi shar'i, kisheria sulhu huwa al-aqdu, ni mkataba alladhi ambao yanqati'u bihi khusumatun, mkataba huo unavunjiria mbali magomvi almutakhasimaini, za wagomvi wanaogombana wawili. Ule mkataba unaofikiwa ndio utaondoa yale magomvi yao yasiendelee. Adillatu mashru'iyati, dalili za kisheria za uwepo wa suluhu. Wakadalla ala mashru'iyatihi alkitabu wa sunna wal ijma', imefahamisha sheria ya uwepo wa suluhu kitabu na sunna na ijma, makubaliano ya wanazuoni. Famin alkitabi kauluhu ta'ala wasuluhu khair, suluhu ni bora. Suluhu nini? Ndio kitu bora. Kisha Allah akasema wa in taifatani minal mu'minin, ikiwa makundi mawili ya waumini iqtatalu, yanapigana, fa aslihu bainahuma, fanyeni haraka kwenda kufanya suluhu haraka. Wa kauluhu ta'ala la khaira fi kathirin min najwahum, hapana ubora katika wingi wa ile minong'ono yao wanaonong'ona, illa man amara bisadaqa, ila mwenye kuamrisha watu watoe sadaka, watu watoe zaka, au maarufin, au mwenye kuamrisha wema, watu watende wema, au islahi baina nnas, mahallu shahid, au kuwapatanisha wawili baina kati ya watu, kuwafanyia sulhu watu. Wa man yaf'al dhalika, kuwafanyia watu suluhu, bimaana mtu unaweza kutafuta ukenda ukasema bwana, mimi nasikia jamani mna moja mbili tatu, kama kuna uwezekano namna gani niwasikilize, ya juzu bila hata kutakwa, ukitaka inaweza. Wa man yaf'al dhalika ibtighaa mardhati llah, yoyote mwenye kufanya hivyo, mwenye kuwapatanisha watu kwa kutafuta radhi za Allah, fasawfa nu'tihi ajran adhima, hakika mtu huyo tutampa ujira ulio mkubwa. Wa min sunnati qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na katika sunna as-sulhu jaizun, sulhu inafaa baina almuslimina, baina ya Waislamu, sulhu ya aina yoyote, illa sulhun, isipokuwa illa sulha, isipokuwa sulhu ahalla haraman, yenye kuhalalisha haramu, kama sulhu ya mirathi. Bana, sisi tunafanya sulhu baada ya mvutano, wanawake na wanaume wachukue sawa kwa sawa. Hii ni suluhu ya haramu. Ni suluhu yani nataka kuondoa ugomvi kio kwa njia ya haramu, si umenielewa? Lakini hii haikubaliki. Au harama halal, au suluhu ya kuharamisha halal, ya kufanyaje? Ya kuharamisha halali, la yajuzu. Wa kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume yakumu bil islahi baina nnas, akisimama kuwasuluhisha watu, na ni jambo alikuwa analipatiliza mno. Alikuwa mtume anahakikisha suluhu anazifanya kwa watu. Wakad ajma'at al-ummatu, wamekubaliana wanazuoni au na umma kwa ujumla, ala mashru'iyati suluh, dalili au uwepo wa sheria za sulhu kisheria, baina nnas, katika watu, biqasdi ridha Allah, kwa malengo ya kumkusudia radhi za Allah, thumma ridha almutakhasimaini, kisha kuwaridhisha wagomvi wawili ili watoke kwenye sulhu. Fadala ala mashru'iyati sulhu, imejulisha juu ya ufahamu au sheria ya sulhu kisheria, alkitabu wa sunnatu wal ijma' kama raaitum, wallahu a'la wa a'lam. Intaha. Tumemaliza kwa leo. Wiki ijayo tutaingia anwa'u sulhi al'ama, aina za sulhu insha Allah, aina za nini? Za sulhu, kisha hukumu zinazofungamana na nini? Na sulhu. Na tunaweza tukapata mambo mengi huku mbele, pangineyo hata usipate tabu sana ya kuyafikiria mambo mengi. Tutakaposoma huko ndio maswali yako yatapatikana huko huko. Barakallahu fikum.
Wengine huwa hakubali suluhu.
Kwa muda, kwa sehemu tuliochukua hatutakiwi tuongeze. Pamoja na dakika zetu zipo. Tumechukua sehemu kubwa sana leo.
Akasema kuna wengine hawakubali suluhu.
Mashaallah.
Kuna wengine hawakubali suluhu.
Kama vile vipi?
Mfano kuna ugomvi fulani umetokea sasa, nadhani ni maarufu. Mimi kuna watu nikaenda kuwalaumu. Kaambia na walaumu nyie. Hii ndio mnani. Baki sehemu zote mbili karibu niko karibu karibu. Akasema kuna mmoja tumemfuata akasema
Hamna hiyo.
hapana. Akasema hapana, sitaki suluhu hata mimi.
Allahu akbar.
Hapana, nikasema
La.
huko nimeshatoka huko. Sitaki.
Habari ya upatanishi yashatoka.
Wamemfuata mtu hapana, ili kwa tuelewe na kusudi nini? Ni ugomvi.
Mmoja yule ambaye hataki suluhu na mwingine anataka. Yule anayetaka dhima yake imefanyaje? Imeondoka. Na matendo yake yatakubalika moja kwa moja. Huyu aliyekataa ambaye ana donge, amali zake zinakubalika, lakini hazitapanda kwa Allah, zinasimamishwa. Na pia huyu anatoa fursa ya siku ya kiyama ukawa na mahakama mbele ya Allah. Je, anaweza? Mahakama ya Allah unaiweza?
Hakuna anayeweza bwana.
Hakuna anayeweza. Hata kama umefanyiwa dhulma, madhali ni suluhu imekuja, nenda alafu weka wazi, nimedhulumiwa, mimi nataka haki yangu. Sasa nyinyi mnaofanya suluhu ndio muangalie napataje haki yangu mimi. Si umeelewa? Lakini inategemea na haki. Labda mtu ameandika kwenye magazeti, mimi ni mtu fulani, au umma ameuaminisha, asimame afanye islah, atangaze, asimame mbele ya watu aseme, bwana mimi kuanzia leo namtakasa fulani, niliyosema sio sahihi. Si umeelewa bwana? Ile suluhu. Lakini ukisema sitaki suluhu, unataka nini? Qur'ani inasema wasuluhu khair, suluhu ndio bora.
Akasema wacha tupambane, wacha tupambane.
Sasa haya mapambano, lakini mbele kuna mauti. Pambana, lakini mbele kuna mauti. Je, ukiondoka
Hatuishi milele si hapa, hakuna,
tunaishi milele? Sasa ndio unasema mimi napambana, sawa bwana Abdu, wewe pambana, lakini wewe umemwahidi Mwenyezi Mungu mpaka lini?
si tutaondoka tu,
Ukiondoka na mapambano yako, ina maana mahakama ya juu inawasubiri. Mahakama ya juu ni kali sana, haidhulumu.
hakuna kudhulumika kule, kudhulumiwa hapa hapa.
Kule hakuna kudhulumika. Mimi ninavyoona ndugu zangu, hata kama mtu amekukosea kiasi gani, siku akisema bwana mimi bwana nataka tufanye suluhu, usiseme bwana tutakutana kwa Allah, usiseme hivyo. Kwa sababu kwa Allah jamani sio swala la mchezo. Nenda mwambie sawa, twende nitie watu tukusikilize. Haya bwana. Sasa suluhu ile, wale waliokaa katika kuiamua suluhu, unataka tumuite nani na nani? Bwana mimi nataka fulani na fulani, katika mashehe namtaka fulani, katika vijana namtaka fulani, katika watu wazima namtaka fulani. Na wewe sema wako wako watatu, mimi nasema wangu watatu. Wanakuja pale, tunakaa, itabainika tu. Hakuna ugomvi wa kuendelea wa kudumu. Ugomvi wa kudumu au kusema suluhu hapana, ni hatari sana, kwa sababu una uhakika gani uko sawa kwa Allah? Si umeelewa? Lakini una uhakika gani kwamba wewe ndio uko sawa? Kwamba mimi bwana hata tukienda kwa Allah wewe nitakugaragaza tu. Una uhakika gani? Kwa hiyo watu wamuogope Allah ndugu zangu. Ndio mara nyingi bwana, wallahi kusamehe ni bora sana katika baadhi ya mambo. Na siku mtu akisema bwana jambo hili mimi namwachia Allah, yule bwana amrudie haraka sana. Kweli mtu akisema mimi jambo hili kwa dhulma ulionifanyia sitaenda kwa nani, kwa balozi wala mwenyekiti wa mtaa wala kwa shekhe wala kwa nani, mimi namwachia Allah, atanihukumu baina yangu mimi na wewe. Nenda ukalale, ikiwezekana kesho asubuhi amkia pale, usifanye mchezo. Na kweli yule akisema namwachia Allah, mimi kuanzia leo namwachia Allah, ukimpa salamu anakurudishia kama hamjagombana, ogopa sana huyo mtu. Huyu kweli kamwachia Allah. Na hata mtu akienda bana ile jambo lenu la fulani, hilo hapana, hilo lilishaisha. Aisee, huyu mtu ni hatari sana. Kitakachokutokezea wallahi hautoamini. Dhulma Allah haicheleweshi, ni hapa hapa, ina majibu yake mara nyingi ya dhulma ni hapa hapa duniani.
Sijui kama mnanielewa ndugu zangu. Kwa hiyo tuache mambo ya kuendeleza. Ya jamaa, kuna watu wanakerwa katika jamii, katika hizi familia zetu. Kuna mtu anaweza kuwa yeye ni msumari kwako, anakusumbua kweli kweli, lakini ndio Allah amekuwekea. Huenda wewe thawabu zako unazichukulia pale.
Sadakta.
Fanya subira. Wewe unamfanyia wema na anakupigia vita wazi wazi. Sasa ufanyaje? Allah amekuwekea. Fanya subira. Na kama unamfanyia wema, endelea kumfanyia wema, yeye anakufanyia uovu. Si ndio mambo yalivyo? Lakini Allah majibu yake hayako mbali. Naomba tusimamie hapa, ila hii kauli ya kusema sitaki suluhu, wewe kama ni Muislamu, hebu naomba kairejee vizuri. Kuna hizi aya tatu, wasuluhu khair wa in taifatan min almu'minin la khaira fi kathirin min, hizi aya tatu hebu chukua ukae nazo. Chukua msahafu wa Kiingereza au una lugha ya Kiingereza au lugha ya Kiswahili au lugha ya Kiarabu, nenda ukae uangalie hizi aya tatu. Hizi ngapi? Tatu. Hizi aya tatu. Alafu wewe unasema hutaki. Uadui mtume aliofanyiwa ni wa namna gani? Mkubwa. Hai, mtume hakuweka kinyongo hata aliporudi Fathu Maka. Unaona bwana, kuna watu walimkera sana wakapitiliza. Lakini nini kinachotakana hapa? Hasa suluhu baina ya Waislamu, ndugu zangu, tusiwekeane mafundo, kwa sababu kuwekeana mafundo ni sababu ya amali zetu kubakia nazo sisi mpaka siku ile ukisema bwana yameisha, alafu Allah ndo anazichukua. Sasa we kama umegombana miaka 4, 5, 6, amali zako unazoea hapo hapo, au unaonaje? Kwa nini hili jambo halituumizi? Alafu hizi zilizobakia yote haya ukiangalia, kwani hizi faida kabisa za mivutano ni nini? Faida yake ni nini? Kuna mtu anakwenda mbele kiuchumi kwa ajili ya mivutano, bali mivutano inaturudisha kwenye ufakiri na umaskini. Wallahi nakwambia, inaturudisha kwenye umaskini, inatushughulisha mpaka saa ingine ibada tunazipoteza kwa ajili ya mivutano. Samehe, ndo dunia ilivyo. Watu wote hawezi kuwa kama Abubakar radhiallahu anhu au Umar au Uthman, lazima wawepo tu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wasallam, walhamdulillah, wa barakallahu fiik.